Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya kusanyiko hili Bwana ulilolivuta na kulileta hemani mwako ili ukapate kusema nao. Nami mtumwa wako nimesimama mbele za macho yako Bwana, si kwa uweza wa akili zangu au kwa kuwa Bwana labda nina sifa fulani, bali ni kwa kuwa Mungu umeweka kitu ndani yangu nikilete kwa watu wako nao wakapokee. Ninatiisha kila roho inayosimama kinyume na mapenzi yako mchana huu Bwana. Ninasimama kinyume na kila roho inayozuia watu wako wasikusikie. Ninatiisha kila nafsi iwe chini ya mamlaka na mapenzi ya Kristo katika jina la Yesu. Ninafungua masikio, ninafungua mioyo, ninafungua macho wakapate kukuelewa Bwana, wakakuelewe mapenzi yako na wakayajue makusudi yako uliokusudia mchana wa leo. Neno lako likakae ndani yao, watakapolisikia lisiondoke. Bwana, ukalishike kwa uweza wa nguvu wa mkono wako ulio hodari, katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Amen. Kwa wanaonifahamu na wasionifahamu, mimi naitwa Mchungaji Hilda Mshana. Ni mchungaji msaidizi kwenye hii madhabahu ya Furahia Maisha DCFC. Leo mmeniona nimesimama mbele yenu ni kwa vile mchungaji kiongozi amepata dharura. Amen. Haleluya. Kwa hiyo muwe na amani, hana tatizo lolote, ni dharura za kawaida sana ambapo Bwana anazitambua na ndio maana akamweka msaidizi. Haleluya. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi. Bwana yupo mahali hapa. Aliyekuja kukutana na Yesu atakutana naye. Aliyekuja kukutana na mchungaji kiongozi amepishana naye. Kwa hiyo relax. Aliyekuja kwa ajili ya Yesu arelax apate kupokea kilichokusudiwa. Amen. Neno letu la mchana wa leo linasema VUENI VYOMBO VYENU VYA UZURI. VUENI VYOMBO VYENU VYA UZURI. Vyombo vya uzuri ni vyombo vya namna gani? Roho Mtakatifu anataka kanisa lake mchana wa leo wajue kwamba tunahitajika tuvivue vyombo vyetu au vitu vyetu vya uzuri ambavyo hivyo tumevipa nafasi sana, tukaviona ni vitu vizuri sana kuliko Mungu. Haleluya. Yamkini hicho kitu kikitokea, huwezi kuacha kukikabili kuliko kuyakabili malango ya Bwana. Haleluya. Kwa hiyo leo Yesu anasema kupitia Roho Mtakatifu ya kwamba vueni vyombo au vitu vyenu vya uzuri ili Mungu apate kutembea na sisi. Haleluya. Mungu hawezi kutembea na sisi ingali tumeng'ang'ania vitu vyetu tunavyovipenda na kuvipa nafasi kuliko yeye. Anasema hawezi. Hawezi kutembea na watu wa namna hiyo. Ndio maana leo amesema kuna watu wamefanya ndoa ni vitu vizuri. Ni vitu vizuri kana kwamba anapoteza muda mwingi kwenye ile ndoa kuliko kumpa Mungu nafasi. Kuna watu wameona watoto ni kitu ambacho ni kizuri kuliko Mungu na kukifanya hicho ndicho kitu chake cha kwanza. Haleluya. Lakini leo Yesu anasemaje? Anasema na watu wake ambao Baba amempa naye akawaleta madhabahuni. Anasema ya kwamba tuviache, tuvivue hivyo vitu ili apate kutembea na sisi. Haleluya. Fungua Biblia yako kwenye kitabu cha Kutoka 33.
Tuanze ule mstari wa kwanza hadi hapo nitakapoishia. Kwa sababu Mungu alivyokuwa na wana wa Israeli ndivyo alivyo na sisi leo. Kama kuna ambacho wana wa Israeli walikifanya kikamuudhi Mungu, kikawa ni chukizo mbele za Mungu, hata sisi tukikifanya hicho vile vile ni chukizo mbele za Mungu. Tena sisi ni zaidi, kwa sababu anasema ole wake atakayemsulubisha Kristo mara ya pili. Amen. Neno la Mungu linasema Kutoka 35 mstari ule wa kwanza, Bwana akanena na Musa, haya ondokeni, katokeni hapo wewe na hao watu uliowaleta wakwee kutoka nchi ya Misri, waende nchi hiyo niliyomwapia Ibrahimu na Isaka na Yakobo, niliposema nitakipa kizazi chako nchi hii. Nami nitamtuma malaika aende mbele yako. Mungu anasema nami nitamtuma malaika aende mbele yako, nami nitawafukuza Mkanaani na Mwamori na Mhiti na Mperizi na Mhivi na Myebusi, waifikie nchi imiminikayo maziwa na asali, kwa maana mimi sitakwenda kati yenu. Amen. Kwa maana mimi sitakwenda kati yenu, kwa sababu ninyi ni watu wenye shingo ngumu, ili nisiwaangamize ninyi katika njia. Bwana Yesu asifiwe. Watu waliposikia habari hizo mbaya, wakaombolea, wala hapana mtu aliyevaa vyombo vyake vya uzuri. Bwana akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli, ninyi ni watu wenye shingo ngumu. Kama mimi nikiingia kati yenu dakika moja nitawaangamiza. Basi sasa VUENI vyombo vyenu vya uzuri ili nipate kujua nitakalo watenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona hapa wana wa Israeli. Kwa nini waliambiwa haya maneno? Kuna vitu walifanya, walitengeneza sanamu wakaliabudu. Sasa maisha yetu leo hatutengenezi mbuzi wala ng'ombe, lakini kuna vile vitu, kuna vitu ambavyo tunavipa nafasi ya Mungu. Na ndio maana Mungu anasema ndio ametuahidia mazuri, ametuahidia vitu vizuri, lakini katika hivyo vitu hatabadilika, tutavipata kwa sababu ni ahadi. Lakini sharti hili moja, hataenda na sisi. Amen. Hataenda na sisi. Hapa anawaambia wana wa Israeli, sitaenda na nyinyi, nitawapa malaika aende mbele yenu, lakini mimi sitaenda na ninyi, kwa sababu nikienda na ninyi ni dakika moja tu nitawaangamiza. Kwa sababu gani? Hatutaki kusikia fundisho, hatutaki kusikia agizo litokalo kwenye kinywa cha Mungu, hatutaki. Sasa Mungu anasema ndiyo ametuahidia yaliyo mazuri. Kuna mambo ameachilia kwenye hii madhabahu, kuna vitu vingi ameviachilia, anataka sisi tupate kuvimiliki, tukutane navyo. Kila mmoja achukue kila mtu cha kwake, kila mmoja achukue kile ambacho Mungu amekusudia ampe, akamleta hapa. Lakini anasema hatutaki, tuna shingo ngumu, tumekaza, hatutaki kusikia. Likitolewa agizo hili hatufuati, likitolewa agizo hili hatufuati. Kuna vitu tunavitii kuliko kumtii Mungu. Kuna vitu tumevipa nafasi, tunavifanya vyenyewe ndio Mungu, tumevitengeneza. Kwa sababu gani? Kwa sababu hatumuoni Mungu, labda Mungu hajaonekana, lakini Mungu amemtuma Watumishi wake ambaye ni Musa. Leo Mungu amewatuma watumishi wake, wanasema na kanisa, anawaambia jamani, lini mtu atakaa simame aseme mimi namjua Kristo? Lini mtu atasimama aseme mimi ni shahidi wa Kristo? Hata kama Roho Mtakatifu ndio anamshuhudia Kristo, lakini amesema tusiache kumshuhudia. Utamshuhudiaje Kristo ikiwa haumjui? Husomi neno, haushiriki mafundisho ya Bwana. Ameagiza, enendeni ulimwenguni mkawafanye wote kuwa wanafunzi wangu. Lakini sasa hawa ambao Kristo ametuma watu wakafanywa wanafunzi wamekaza shingo. Mimi sina injili ya kubembeleza. Sikuitwa nibembeleze, nimeitwa niseme iliyo kweli. Roho ana kiu na ninyi mkubali kuwa wanafunzi. Kuna namna mtaombewa kila siku. Kuna namna kila siku utaenda mbele, utasikia nataka kuombewa, nataka kuombewa. Lakini kuna vifungo vingine vinafunguka, vinaachia kwa kukubali kuwa mwanafunzi wa Kristo, kukubali kutii maagizo. Mungu anapoagiza mahali fulani patengenezwe madhabahu, kuna watu wamewaandaa wakaabudu hapo. Kuna watu wamewaandaa fungu lao ataliachilia hapo, uponyaji wao utaachiliwa hapo. Lakini kama hatutafuata maelekezo ya madhabahu, Mungu anasema hataenda na sisi, ila kwa kuwa anatupenda atatupa malaika. Lakini wana wa Israeli waliposikia walilia, wakaomboleza, wakarudi, wakamlilia Mungu awarehemu, kana kwamba waliona kama tukiangukia mikononi mwa malaika hatutakuwa salama sawa sawa na tukiangukia mikononi mwa nani? Mwa Mungu. Ni bora tumlilie Mungu asichukie akatuacha, akatuachia malaika aende na sisi, kwa sababu malaika naye anachukua maagizo kwa nani? Kwa Mungu. Sasa pale ambapo ukitembea na Mungu ni tofauti na ukitembea na mtu au malaika arudi tena amuulize Mungu, mtu huyu nifanyeje? Lakini ukatembea na mwenye mamlaka mwenyewe, kuna tofauti. Kuna tofauti. Hata Daudi alipomkosea Mungu, aliambiwa, alipewa masharti matatu. Akaambiwa njaa miaka 3, au ukimbizwe na adui zako miezi 3, au tauni siku 3. Daudi akaona hapana, kukimbizwa na adui sitakuwa salama, miaka 3 sitakuwa salama, ni bora hizi siku 3 niangukie mikononi mwa nani? Mwa Mungu. Daudi akakubali kwa toba akilia, lakini tauni ilimpata, akaangukia mikononi mwa nani? Mwa Mungu. Ndio maana anasema kwenye ile Zaburi ya 118 anasema ya kwamba Bwana aliniadhibu lakini hakuniacha mpaka kufa. Haleluya. Kwa sababu gani hakumwacha? Kwa sababu alikubali kuangukia mikononi mwa Mungu. Alikubali kufuata maagizo ya nani? Ya Mungu. Na sisi kama kanisa leo, Mungu anataka afanye jambo jipya. Atengeneze afya za watu, atengeneze fahamu za watu, atengeneze maisha yako, akurejeshe kila ambacho unaona kilikuwepo sasa hivi hakipo. Kuna ahadi zimeahidiwa lakini hakuna hata moja umepata. Mungu anasema nini? Anasema utapata, lakini hataenda na wewe. Unajua asipoenda na wewe ndio ile unakutana na misukosuko. Adui ataingilia, atachukua cha kwako, atakusukasuka, atakufanya anavyotaka. Kwa sababu gani? Mungu hayuko pamoja na sisi. Haleluya. Kwa mchana wa leo Mungu anasema nini? Anasema tuvivue, tuviache hivyo vitu ambavyo tumevipa nafasi, ni vitu vizuri, tuviache, tuangukie mikononi mwa nani? Mwa Mungu. Tumrudie Mungu, tumsikilize yeye na maagizo yake. Umesoma neno la Mungu, umemjua Mungu. Pale pale unapokutana na shida peke yako, Pale pale unajua kwa neno la Kristo, kwa neno la Kristo linafanya mambo mapya ndani yangu, kwa sababu neno la Kristo ni Kristo mwenyewe. Kwa unaposoma neno linakujenga, unaimarika, unajua ninapokutana na jambo hili nifanye nini. Lakini kama kanisa tumekaa mbali na Mungu, kuna vitu tumevipa nafasi viwe karibu na sisi. Lakini Mungu anasema nini? Anasema ili tuende naye, ili tuende naye, akaturithishe, akatupe kila mtu kitu kile ambacho amekusudia kwenye maisha. Lazima tukubali kuvivua na kuviacha. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anasema wote ni wapendao ninawarudi, wote ni wapendao ninawarudi. Lakini kuna mtu unakuta akisikia neno la kuonywa tu anakasirika, anakasirika. Lakini ukiona unatembea madhabahu ambao haikuonyi, haikuonyi, haupo salama, haupo salama. Kwa sababu gani? Mungu ana nia ya wewe ufike anapokusudia ufike. Mungu hajakusudia tuishie hapa, tuwe makondakta wa Injili. Ukipita unasema nimeokoka, nampenda Yesu, lakini ndani yako Yesu yupo? Yesu yupo? Anaposema ninyi ni chumvi ya ulimwengu, kweli wewe ni chumvi? Ninyi ni nuru, kweli ni nuru? Mtu akimtafuta Mungu atamkuta kwako? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama watu tulioitwa, basi tujue aliyetuita. Aliyetuita ni nani? Ni Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, kupitia mwanaye aliyemtoa pale Kalvari. Anasema alipoinuliwa amewavuta wengi kwake, lakini hao waliovutwa wameshupaza shingo. Aliyewaita na kuwavuta hawataki kusikia maagizo yake. Anasema neno kitabu hichi cha Torati kisitoke kinywani mwako. Tafakari mchana na usiku. Utatafakari nini ikiwa huna ratiba ya kusoma neno? Utatafakari nini? Utatafakari nini? Ndio maana anasema nyumbani mwa Bwana kuna vyombo tofauti. Sasa uwe makini sana, usiwe chombo ambacho si chombo cha thamani mbele za Bwana. Kuna vyombo vya thamani na vyombo ambavyo havina thamani. Tena Biblia inasema vyombo vya thamani vyenye heshima na ambavyo havina heshima. Sasa ili uwe na heshima, uwe chombo chenye heshima, ni utembee na Mungu. Ukubali kutembea na nani? Na Mungu ambaye ni Kristo Yesu. Ni Kristo Yesu. Anasema anabisha hodi. Anabisha hodi kwenye maisha yako mchana wa leo, anabisha hodi. Haijalishi ulishakiri toba, lakini tayari umeipa toba kisogo. Roho Mtakatifu anasema anabisha hodi upate kufungua ili aingie atembee na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ili atembee na wewe. Pasipo kutembea na wewe, kwa kweli hauwezi kuwa chombo cha heshima. Fungua kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Ufunuo wa Yohana. Ufunuo wa Yohana 3 mstari wa 20. Aliye hapa anasema, tazama nasimama mlangoni nabisha, nabisha, mtu akiisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake.
Nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Mstari wa 21 anasema, yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami katika kiti changu cha enzi, kama mimi nilivyoshinda nikaketi pamoja na Baba yangu katika kiti chake cha enzi. Haleluya! Kama wewe ni chombo cha heshima, Kristo ataketi pamoja na wewe. Hawezi kumweka mtu ambaye hana heshima, si chombo kinachofaa kwenye kiti chake cha enzi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni anapobisha hodi, ukubali kuingia, ukubali aingie, ufungue ule mlango aingie, akae pamoja na wewe, ale pamoja na wewe, kwa sababu katika kula ndiko kufanya shirika. Chakula, unapokula chakula na mtu unafanya ushirika, unafanya ushirika naye, unafanya ushirika naye. Wachaga wana siri moja, anapofanya jambo na wewe usichukulie poa pale ambapo amekufanya makubaliano na wewe hapo akaagiza soda, akasema tumeshamaliza kuzungumza, tunywe soda kidogo. Anauthibitisha ushirika na agano. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu anaposema nimesimama, ninabisha, Atakayesikia sauti yangu na kufungua, nitakaa ndani yake, nitakula naye. Ina maana atafanya shirika na agano na wewe la kutokukuacha. Lakini mstari wa 21 anasemaje? Ashindaye, atakayeshinda akaenda akaukabili ule mlango akaufungua, atafanyaje? Atakayeshinda akaukabili ule mlango akaufungua, Yesu akaingia, tayari huyo mtu amevua vile vitu ambavyo vilikuwa vinamzuia kwenda na kufungua mlango, Yesu aingie, atawale maisha yake, afanye anavyopenda. Kwa hiyo atakayeshinda. Kuna watu wanavutwa na tabia zile za mwanzo, kuna watu wanavutwa na mizimu, kuna watu wanavutwa na maagano waliofanya. Lakini utakaposhinda hayo maagano ya kiukoo, maagano ya kifamilia, maushauri ya familia, ili usifungue mlango Yesu akaingia, wewe umechungulia, wala hujaufungua, umekuwa kama unamchungulia hivi, eh? Ndio maana anasema atakayesikia leo sauti yangu akafungua niingie. Sijui kama kuna mtu anaelewa kwamba anamaanisha nini. Anamaanisha ufungue mlango wote, aingie, akae, afanye makao. Sababu na unaweza ukaufungua akaingia alafu asikae. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini asikae? Kwa sababu umefungua mlango, umeruhusu aingie, lakini kuna vitu umevipa nafasi maishani mwako vinasababisha Kristo anakosa kiti cha kukaa. Bwana Yesu asifiwe. Pale ambapo alikuwa akae, umeweka mzimu, umeweka upendo na maagano ya kiganga, umeweka upendo na ushirika na marafiki kiasi kwamba huna muda na neno. Rafiki amekupitia, twende hivi, umekubali, umeenda, umevuruga ratiba. Ulipanga vizuri, huko ndiko kumruhusu Yesu anaingia. Umepanga ikifika saa 6, ninasoma neno. Inafika saa 6, unataka kusoma neno, unavutwa, unavutwa. Usikiachie kiti, akakaa Kristo, unampa rafiki, kaa twende. Bwana Yesu asifiwe. Anasema atakayeshinda, atakayeshinda nitampa kuketi pamoja na mimi. Kwa sababu hata Yesu alipokuwa duniani 100% mwanadamu, sio kwamba akupitia hivi tulivyovipitia. Alipitia. Kulikuwa kuna watu wanamtafuta, lakini kuna wakati unaona anasema aliacha makutano akapanda mlimani kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati aliwaacha wanafunzi akajitenga nao. Kwa sababu gani? Alikwenda na ratiba ya mbingu. Mbingu zilimwamuru, alitii. Ndio maana anasema kama mimi nilivyoshinda nikaketi pamoja na Baba kwenye kiti cha enzi, ndivyo na wewe utakavyoshinda, ataketi pamoja na wewe.
Atakuchukua, atakuweka kwenye kiti chake cha enzi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua unapowekwa kwenye kiti cha enzi, ina maana unakuwa na mamlaka. Kuna vitu utaomba, utaviamuru. Bwana Yesu asifiwe. Kuna namna unaweza ukamuona mtu alafu usimuelewe. Usimuelewe. Kwa sababu gani? Ndani yake amemweka mfalme, amekaa. Kwa hiyo anaamrisha. Anaamrisha. Haui omba omba. Kuna namna anaamuru. Sometimes akifika tu yeye, Hata kama ni kwenye daladala, unashangaa haujaomba, wewe ni kijana tu, lakini mazingira yameamrishwa wewe ukae. Anaibuka tu mtu anashuka. Na kutolea mfano mdogo sana. Usidharau jambo dogo. Mungu anakuonyesha utukufu wake. Anashuka. Anasema njoo ukae. Mimi nashuka. Jiulize kwa nini alikalia hicho kiti mpaka wewe uje ndo ashuke. Sio kitu cha kawaida. Ni mamlaka ambayo umekubali kuketi pamoja na Kristo. Haleluya. Kuna namna ambavyo unaweza ukatembea watu wasikuelewe. Wasikuelewe. Kwa sababu gani? Ndani yako uliyemruhusu aingie akae pamoja na wewe hafanani na wale waliomruhusu mwingine akaingia ndani yao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unapopewa kile kiti cha enzi, unaketi pale, hakuna mauti itakugharikisha. Hakuna mauti itakugharikisha. Hakuna magonjwa yatakugharikisha. Hautategemea mtu aje akuombee. Kivipi? Soma Biblia yako pale ambapo wakati kile Mungu kule mbinguni anaangalia nani aweze kukifungua kile kitabu. Unajua kwa nini walishindwa kukifungua kile kitabu? Roho Mtakatifu anasema walishindwa kwa sababu pale kwenye kiti cha enzi upo moto umekizunguka. Hakuna awezaye kuyakabili malango ya pale kuingia kwenye kile kiti. Kwa sababu gani? Ipo nguvu ambayo si ya kawaida. Sasa wewe umeketishwa pale pamoja na mwana kondoo, Kristo mwenyewe umeketishwa naye. Hayo magonjwa yanakuingiaje? Ziki ndogo ndogo zinakujaje? Bwana Yesu asifiwe. Kuna namna Mungu ataamrisha, kuna namna Mungu anaamrisha mazingira yanakuhudumia. Bwana Yesu asifiwe. Tunafika mahali hatufanyi yale maombi. Apostolo anasema maombi ya kimaskini hatufanyi. Kwa sababu gani? Ufalme wa Mungu ni tofauti na falme zilizoko huku duniani. Ufalme wake una utajiri, una heshima na haki, tena vinadumu. Kwa sababu gani? Venyewe sio vya muda. Wewe tembea tu, kubali kutembea tu na Mungu, kubali tu kutembea naye, kubali kutembea naye, utaona matokeo. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anasema nini? Mungu anataka kutembea na sisi, lakini kuna vitu ndani tumevipa kiti, kiti cha enzi, ule ufalme Mungu ambao aliuweka ndani yetu kupitia damu ya mwana kondoo. Anasema nimemnunulia Mungu watu wa kila kabila, watu wa kila lugha, ili kuwa makuhani na ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ametufanya makuhani na ufalme. Sasa mtu anakuja, umekubali sasa, umempokea Yesu kwa sababu umesikia iko siri ya msalaba pale Kalvari. Umekubali, umempokea Yesu. Unakiri, mimi nimempokea Yesu, namjua Yesu ni Simba wa Yuda, mwana wa Mungu aliye hai. Unasema kabisa, lakini kwa kinywa unamkiri, ndani hayupo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unakiri kuwa wewe ni kuhani, si ndio? Anakuja mtu anataka majibu kutoka kwa kuhani, atapata? Atapata? Hawezi kupata. Kwa sababu gani? Kuna vitu tumevipa nafasi kuliko ile damu iliyomwagika ikatufanya kuhani na ufalme. Kule ndani hakuna kiti, kilishachukuliwa. Kilishachukuliwa na nani? Na vyombo tulivyo navyo, vitu tulivyobeba. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nyumbani mwa Mungu leo kuna vyombo vingi, nataka uvijue hivyo vyombo. Kuna vyombo vingi. Sasa utatafakari kwamba mimi ni chombo cha namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Ili uamue Usiseme sikuwa sijui. Usije ukamwambia Yesu nilikuwa sijui, sikuwa najua. Hapana. Roho wa Mungu anasema na wewe leo. Anasema nyumbani mwa Mungu, nyumba kubwa ina vyombo vingi. Chukulia mfano nyumbani kwako kuna chombo cha plastiki, kuna cha chuma, kuna cha udongo. Kile cha plastiki kilichopauka pauka utakiweka sehemu ambayo akija mgeni anakiona. Wale ambao wana makabati ya vyombo, utapanga hapo chombo cha plastiki kilichopauka? Jibu ni hapana, si ndio? Hauwezi kukiweka kwa sababu huwezi kujivunia nacho. Kuna vyombo vya udongo lakini vimeweka ufa, utaviweka? Utakitumia? Hauwezi kutumia hicho chombo kilicho na ufa, unakiweka pembeni. Unatumia chombo ambacho ni chombo hata kama ni sio kipya, lakini ukiangalia kina ubora, kimesafishwa, ni kisafi, kinafaa kwa matumizi. Aje mgeni aje mwenyeji, hakiwezi kukuaibisha. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo na ilivyo nyumbani mwa Mungu. Nyumbani mwa Mungu, kwa wale ambao wamekubali kutembea na Bwana, wale ni vyombo ambavyo vina heshima. Hata akija mfalme amekutembelea, ni kiongozi yoyote, unaweza ukamhudumia na hicho chombo, huna wasiwasi. Bwana Yesu asifiwe. Fungua Timotheo wa pili mstari wa pili, Timotheo wa pili mlango wa pili mstari wa 20. Anasema, basi katika nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu na fedha tu, bali na vyombo na vya miti na vya udongo. Vingine vina heshima, vingine havina. Bwana Yesu asifiwe. Vingine vina heshima, vingine havina. Tunajua kabisa chombo cha dhahabu ni chombo chenye heshima. Chombo chenye heshima. Na chombo cha fedha ni chombo chenye heshima sana. Chombo cha udongo, chombo cha miti, kuna namna ni vizuri, vinaweza kutumika, lakini wakati chombo cha dhahabu na fedha hakipo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati chombo cha dhahabu na fedha hakipo, lazima mtu atumie chombo cha miti. Hawezi kukipa kipaumbele chombo ambacho ni cha miti wakati ameweka dhahabu pale, wakati kuna mheshimiwa amemtembelea, anataka amhudumie. Bwana Yesu asifiwe. Sababu sisi tunapomkiri Yesu, tunapumpokea, tunakuwa kama yule mwanapunda aliyekubali akambeba Yesu. Alipokuwa hajambeba Yesu, hakuwa ameandaliwa vitu vizuri, hakuandaliwa makapeti ya kanyage, watu hawakuweka mitende, hawakumpokea kwa heshima. Bwana Yesu asifiwe. Lakini alipombeba Yesu, akawa ni chombo chenye heshima. Bwana Yesu asifiwe. Akawa ni chombo chenye heshima. Kila alipopita alikuta ameandaliwa mazingira mazuri. Kila alipokanyaga. Lakini siri ni nini? Alimbeba Yesu. Alipofunguliwa, mwanapunda hakukataa, akafunguliwa, akaambiwa twende, Bwana ana haja na wewe. Hakukataa, akasema niko busy, kuna issue fulani naifuatia, kuna kazi fulani nataka nikaifanye. Hapana, mwanapunda alitii, akaenda, Bwana amtumie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio ilivyo na sisi leo. Ndio ilivyo na sisi leo. Tukikubali, hatuwezi kuheshimiwa wakati hatuna Kristo ndani yetu. Sio Kristo kwa jina, tumuishi, awepo, watu wakimwangalia wamuone. Bwana Yesu asifiwe. Watu wakimwangalia wamuone, naye anaufurahia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukisoma zile habari za Stefano, wakati Stefano anapigwa mpaka anauawa, alisema aliona mbingu zimefunguka, alafu akamwona mwana wa Adamu amesimama. Unajua maana yake? Unajua maana yake? Pale Stefano alienda na Mungu mpaka mwisho. Alikubali kwenda na Mungu mpaka mwisho. Sasa pale alipokuwa kwenye jaribu hakumwacha Mungu. Maana wewe unaangalia mpira huko uwanjani, unaangalia mpira. Unapoangalia mpira, timu yako inafunga, mchezaji anafunga, utakaa utasimama? Utasimama na kushangilia. Kwa hiyo kile kitendo alimwona mwana wa Adamu amesimama, ina maana amekiacha kiti cha enzi, anafurahia. Ameshinda. Stefano amefanyaje? Ameshinda. Kwa hiyo amesimama. Kwa hiyo atamketisha kwenye kiti chake cha enzi. Bwana Yesu asifiwe. Hata leo sisi tutamani fanya jambo ambalo Yesu aliyekununua atasimama, atakiachilia kiti, atashangilia kwamba huu ni ushindi, ili ni goli, nimempiga shetani. Bwana Yesu asifiwe. Maana shetani naye anajivunia, anasema nina vitu vyangu nimeviweka, mwanadamu hawezi kuviacha akakuabudu wewe. Nina vitu vyangu, nikimtishia ataogopa, atakuacha. Lakini Stefano alitishiwa mauti, hakuogopa. Alitishiwa kufa, hakuogopa. Kristo akafunga. Bwana Yesu asifiwe. Goli la ushindi, akasimama akashangilia. Ndivyo na sisi leo tutafute kufanya jambo. Mungu akikuangalia anaachilia kiti chake cha enzi, anasema hapa ninamepata. Bwana Yesu asifiwe. Hichi ni chombo chenye heshima, kitanenwa na mataifa, kitatajwa kizazi hadi kizazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tusichukulie kusema tu nimeokoka, haitoshi, haitoshi. Hebu tafuta, fanya kwa bidii kutafuta Kristo asimame kwenye kiti chake cha enzi. Bwana Yesu asifiwe. Aseme kwa jaribu hili ameshinda. Kwa kuvutwa huku, maana kuna mtu anavutwa. Anavutwa na mila na desturi, anavutwa na mizimu, anavutwa na maagano, anavutwa na marafiki, anavutwa na wazazi, anavutwa na kuhofishwa, anatishwa, anaambiwa ukimpokea Yesu utaishia kuwa maskini, ukimpokea Yesu utaishia tu kuabudu kanisani, hautapata muda wa kazi. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ni maneno ya vitisho, hayo ni maneno ya vitisho. Lakini kumpokea Yesu akiwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, anasema mimi ni maarifa na ufahamu. Kinywa changu kinatoa maarifa na hekima, maarifa ya kukabili malango ya kiuchumi. Maarifa hayo ameachilia kwenye hii madhabahu, lakini sisi tupo tayari? Unaweza ukausaulika, akachukuliwa mtu kutoka mbali ambaye anamcha Bwana huko mbali, huko hapa ukasaulika. Kwa sababu gani? Hauonekani kama chombo chenye heshima. Bwana Yesu asifiwe. Hauonekani, ile nuru haionekani. Ukisoma kitabu cha Isaya 60 anasema inuka uangaze, kwa kuwa nuru ya Bwana imekuzukia. Umeelewa? Sasa nuru imekuzukia, umeikataa. Watakuonaje? Utasaulika. Utaanza kukimbia kwenye maombi, unasema jamani, nina roho ya kusaulika, hebu niombewe. Sio roho ya kusaulika, uko nje ya kanuni. Bwana Yesu asifiwe. Uko nje ya ufalme. Wewe umeokolewa, umewekwa kwenye ufalme wa nuru. Kutembea na kanuni za nuruni hutaki, bado unang'ang'ana na kanuni za gizani. Sijui umenielewa? Hautakumbukwa, maana kumbukumbu lako likiangaliwa hauonekani. Katika vyombo vya Bwana vyenye heshima haupo. Bwana Yesu asifiwe. Haupo. Kwa hiyo utabaki kulia, utalia na kuomboleza. Na kuomboleza kwako hakutakuwa katika kuomboleza kama wana wa Israeli walivyoomboleza. Hapana. Wana wa Israeli walijua tumemkosea Mungu, hebu turudi, tulie, Mungu asituache, tutembee naye. Bwana Yesu asifiwe. Maana ukitembea naye utaheshimiwa. Kuna mazingira utapita, Utapita katikati ya simba wenye njaa kali, Hawatakukaribia kwa sababu moto ulao upo pamoja na wewe. Yeye ni moto. Unapokuwa naye unazungukwa na moto. Automatiki umeketishwa kwenye kile kiti cha enzi ambacho amekuahidia kimezungukwa na moto. Hakuna anayeweza kufika hapo. Hakuna aliyeweza kwenda kukichukua kile kitabu mkono wa kuume wa aliyeketi kwenye kiti cha enzi. Hakuna aliyeweza isipokuwa mwana kondoo ambaye ni yeye mwenyewe mwenye mamlaka. Anatuonyesha pale kwamba hakuna anayeweza kukaribia enzi yake isipokuwa aliyemruhusu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Na nani aliyeruhusiwa? Ni wale ambao watavua vyombo vyao vya uzuri, watakubali kutembea na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunaona hivyo vyombo vyenye heshima na visivyo na heshima. Kuna chombo kisicho na kifuniko. Nyumbani mwa Bwana, kwenye nyumba kubwa ya Mungu, kuna vyombo ambavyo havina vifuniko. Vyombo ambavyo havina vifuniko, Mungu hawezi kuweka divai yake humo. Kwa sababu gani? Kwa sababu wadudu wanaweza wakaingia, kila uchafu utaingia, utaichafua divai. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiwa kama chombo chenye heshima, lazima kiwe na kifuniko. Bwana Yesu asifiwe. Mfano, umetengeneza juisi yako, unaiweka kwenye friji ikiwa wazi? Hauwezi kuweka ikiwa wazi. Hata kama ni ndoo lazima utafunika, si ndio? Ili kuzuia uchafu usiingie. Kama hicho chombo kimepoteza kifuniko, lazima kinatolewa. Lile eneo ambalo kilikuwa kinatumika kinatolewa, kinapelekwa store. Hakina kazi. Bwana Yesu asifiwe. Hakina kazi tena. Mungu hana haja nacho. Kwa sababu gani? Hakina kifuniko. Akiweka neno lake huko litachafuliwa. Huyo mtu hana Roho Mtakatifu ambaye atakayemsitiri, atakayesitiri lile kusudi la Mungu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo hawezi kuachilia divai ndani yake, hawezi kuachilia urithi wake humo, hawezi, maana utachafuliwa. Wakija watu wa giza watachafua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hicho ni chombo ambacho hakina kifuniko. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hapa navitaja hivyo vyombo, mwenyewe tutakaa kila mmoja kwa muda wake atatafakari, mimi ni chombo cha namna gani ili Mungu apate kunitumia. Chombo cha kifuniko ambacho kimekosa kifuniko hakiwezi kutunza maagizo, hakiwezi, hakiwezi, hakiwezi. Hata soda zilivyotengenezwa ziliwekwa kifuniko ili kutunza ile nguvu ya kuonyesha ni mpya, si ndio? Ile gesi isitoke. Kinapofunguliwa pale, baada ya muda unaambiwa masharti kisikae nje wazi kwa muda fulani, kitakuwa kimeharibika, si ndio? Hakina kifuniko, hawezi kuachilia nguvu kule, hakuna kifuniko. Kwa hiyo kama chombo kisicho na kifuniko lazima kitapelekwa store au kitatupwa. Kitatupwa, kitachomwa, kitakuwa ni moja ya takataka. Kwa hiyo nyumbani mwa Mungu kuna vyombo ambavyo havina vifuniko. Fungua kitabu chako Isaya 30. Isaya 30 mstari wa kwanza. Anasema, ole wa watoto waasi, asema Bwana, watakao mshauri lakini watakao mashauri lakini hawayataki kwangu mimi, wajifunikao kifuniko lakini si cha roho yangu, wapate kuongeza dhambi juu ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani sio kifuniko kile ambacho Mungu alikufunika mwanzo. Kuna tofauti. Chombo kiliweka kifuniko, lakini sasa hakina kile kifuniko, kimetafuta kifuniko kingine. Sio, umeelewa?
Mungu amekuumba umwabudu ili apate kuachilia nguvu zake na uwezo wake kwa. Alafu wewe umeamua kuabudu vingine. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndio vifuniko vingine vinaongeza makosa. Namna ambavyo ulikuwa utembee hautatembea hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Hautatembea hivyo. Kwa hiyo ni chombo ambacho hakina kifuniko cha Roho wa Bwana. Hicho chombo kitahesabiwa kama waasi, kitaachwa. Kuna chombo kikali, sio butu. Chombo kikali ni chombo cha namna gani? Ni chombo ambacho kina nguvu katika kuitenda kazi ya Mungu. Hicho ni chombo kikali, sio butu. Ukikipitisha kinakata, kinakata milima na vilima. Hakuna kilima kitasitirika kwake. Bwana Yesu asifiwe. Kinaponda ponda na kukatakata vizingiti vyote. Hicho ni chombo kikali. Sasa nyumbani mwa Mungu kuna vyombo pia vya namna hiyo, na kuna vyombo butu. Kama chombo kikali kitakatakata kila kitu na kuangusha, vyombo vyenye ubutu havitaweza. Kwa sababu gani? Havina Mungu ndani. Havina Mungu ndani. Isaya 41 mstari wa 15. Isaya 41 mstari wa 15. Tazama, nitakufanya kuwa chombo kikali kipya cha kupuria chenye meno, utaifikicha milima na kuisaga, nawe utafanya vilima kuwa kama makapi. Bwana Yesu asifiwe. Hicho ni chombo kikali nyumbani mwa Bwana. Kama kuna jaribu linakusumbua, kama kuna mzizi ambao haung'oki, haukatiki, tafuta kuwa chombo kikali. Bwana Yesu asifiwe. Tafuta kuwa chombo kikali nyumbani mwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vyombo visivyopendeza, haviwekwi pahali panapoonekana pazuri, vinawekwa store kwenye korokoro nyingi. Fungua Yeremia 48:38. Yeremia 48 mstari wa 38. Anasema, juu ya dari zote za nyumba za Moabu na katika njia kuu zake pana maombolezo kila mahali, kwa maana nimevunja Moabu kama chombo kisichopendeza, asema Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Bwana amekivunja akakifanya chombo ambacho hakipendezi, hawezi kukitumia. Na ndivyo ilivyo Moabu. Moabu Mungu sio taifa lake lile. Moabu sio taifa la Mungu kwa sababu sio chombo kinachopendeza. Ili na sisi tusiwe Moabu, tunatakiwa tupendeze, tupendeze. Lakini kupendeza kwetu sasa ni kwa namna ya kutembea na Mungu, ndio tunakuwa chombo kinachopendeza. Chombo kinachopendeza. Bwana Yesu asifiwe. Fungua Nahumu 2:9. Kitabu cha Nahumu 2:9. Aliyepata somo. Tupe muda. Kitabu cha Nahumu 2:9.
Nahumu 2:9. Chukueni nyara za fedha, chukueni nyara za Dhahabu, kwa maana ni akiba isiyoisha, fahari ya vyombo vipendezavyo.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaona hapa vyombo vinavyopendeza ni vyombo vya dhahabu vinavyopendeza mbele za Mungu. Hata katika kujenga nyumba ya Mungu tunaona Daudi, Suleimani alipoijenga nyumba ya Mungu aliweka vyombo vinavyopendeza vya dhahabu na fedha. Bwana Yesu asifiwe. Ndio vyombo vinavyohitajika nyumbani mwa Mungu. Lakini leo Roho Mtakatifu anasema ili tuwe vyombo vizuri vinavyofaa nyumbani mwa Mungu, tutakaotembea na Mungu, ambao hatutatiishwa na mauti ya magonjwa, ambao hatutatiishwa na kila matatizo. Maana kuna mtu unakuta kila tatizo liko kwake, lakini ameokoka, amesema ameokoka, amemkiri Yesu. Shida ni moja, hajatembea na Mungu, hajatembea na Mungu. Roho wa Mungu anasema tuvue vyombo ambavyo tumevipa nafasi kwenye maisha yetu, tuvivue, tuviache, tuviache, tusitembee navyo, turuhusu Yesu aingie ndani yetu, afanye makao, afanye mapinduzi, afanye mapinduzi, aingie, atawale yeye, awe mtawala, ili tusiwe ni watu wa kuvamiwa. Kila uvamizi tunavamiwa, kila jambo linaingia, kwa sababu hatuna thamani mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ili tuwe na thamani, tukubali kutembea na Mungu aliye hai. Kanisa, tukubali kutembea na Mungu. Tusipende injili za kubembelezwa, hazitatufikisha popote. Maisha sivyo tunavyodhani. Anasema mapenzi yake yanavyotimizwa mbinguni yatimizwe vivyo hivyo, yatimizwe duniani. Tunavyoishi hapa, tujaribu kuishi kama watu wa mbinguni, tusiishi kama watu wa ulimwengu huu. Sisi sio wa ulimwengu huu, japo tunaishi katika ulimwengu huu. Tupambane, tuvipige vita, tusijipende sana sisi kuliko kumpenda Mungu. Tusipende nafsi zetu sana kuliko kumpenda Mungu, kwa sababu tukijipenda sana sana nafsi zetu tutaziangamiza, tutaziacha zipotee. Hebu tukubali, tutulie mikononi mwa Mungu. Hebu tumpe Mungu nafasi, tumwabudu kwenye maisha yetu. Ametuumba ili tumwabudu. Anasema utafute ufalme wa Mungu kwanza, mengine utazidishiwa. Tafuta sana kumjua Mungu, tafuta sana kuujua uzuri wake na uzuri wa ahadi alizotuwekea. Tafuta sana, utampata. Ukimtafuta utampata. Lakini watu wa Mungu tunadharau, tunadharau maagizo, tunadharau maagizo ya Mungu. Anaposema kupitia vinywa vya watumishi wake, tunapuuza. Hatumpi Mungu nafasi kwa sababu tumependa mambo yetu binafsi. Hasa akituacha tukienda wenyewe, tutaangukia kwa nani? Ukiangukia kwa wanadamu, watakufanya kama nguo inavyoliwa na nondo, watakutoboa toboa. Mabinti, mtatobolewa tobolewa mioyo yenu. Kila siku utalia, utasema moyo wangu unavuja damu, kwa sababu umemwacha Mungu ukatembea na wengine. Bwana Yesu asifiwe. Eneo la kumweka Mungu umeweka vitu vingine, umemweka mwanadamu, umeangukia mikononi mwa mwanadamu. Atakutenda anavyotaka, atakufanya anavyotaka. Daudi akachagua kuangukia mikononi mwa Mungu, akamwambia Mungu, ni heri tauni ya siku 3 kuliko kukimbizwa na adui zangu. Bwana Yesu asifiwe. Ni heri tauni ya siku 3, ni heri kuvumilia siku 3 ukaangukia mikononi mwa Mungu.
Kuliko kukosa uvumilivu. Fungua Yohana 6:66 mpaka 9 mpaka 69. Fungua usome. Fungua, aliyepata na asome. Roho Mungu anauliza, je, na ninyi mnamwacha, hamtatembea naye?
Yohana 6.
Yohana 6 mstari wa 66 hadi 69. Roho Mungu anauliza. Roho Mungu anakuuliza. Roho Mungu ananiuliza. Hili ni neno, ni upanga ulao kuwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikia neno la Bwana kanisa.
Kwa ajili ya hayo wengi mioyo mwa wanafunzi wake wakarejea nyuma, wasiandamane naye tena. Basi Yesu akamwambia thenashara, je, ninyi nanyi mwataka kuondoka? Basi Simoni Petro akamjibu, Bwana, twende kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima wa milele. Nasi tumesadiki tena tumejua ya kuwa wewe ndiwe mtakatifu wa Mungu. Yesu akawajibu, je, mimi sikuwachagua ninyi thenashara, na mmoja wenu ni Shetani? Alimnena Yuda mwana wa Simoni Iskarioti, maana huyo ndiye.
Mwisho 69.
Okay.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kristo anauliza kwa Roho wake Mtakatifu, anauliza, je, baada ya kusikia hayo, baada ya kuisikia kweli yake asubuhi na mchana wa leo, je, utamwacha? Utaambatana na waliomwacha? Je, ninyi mmeamua kwenda naye? Bwana Yesu asifiwe. Anawauliza wanafunzi wake ambao ni sisi. Je, na sisi je, tunaondoka? Tunamwacha? Mwenye kumjua Mungu na mwenye kuhofu na mwenye neema atasimama na Mungu kama Petro alivyosema. Lakini ukisoma pale juu kwenye 65 utaona baadhi ya wanafunzi wake walirudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Wakaondoka. Na sio kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya ile kweli. Watu hawataki kusikia kutoka kwa Mungu. Hawataki kusikia kutoka kwenye madhabahu. Wanataka kusikia kutoka TikTok. Wanataka kusikia kutoka mitandaoni. Wanataka kusikia kutoka kwenye motivational speakers. Wanasema habari za ndoa zao. Wanasema habari za mafanikio. Wanasema habari za namna ya kuishi na watu, lakini si kwa namna ya Kristo. Yesu amesema, TikTok imesema, Facebook imesema, Instagram imesema, wewe unaenda wapi? Yesu amesema kupitia madhabahu, wewe unaenda wapi? Unasikia kutoka kwa nani? Bwana Yesu asifiwe. Siri ni kutembea na Yesu. Siri ni kutembea na Mungu. Hakuna namna utaheshimika. Hakuna namna utaheshimika pasipo kutembea na Mungu. Hakuna. Hakuna. Kuna watu wana fedha lakini hawajawahi kuwa na majina. Mpaka walitoleka kafara jina. Waende kwa waganga watolee kafara na masharti magumu. Lakini sisi lipo jina ambalo lilishakwisha kutolewa kafara. Tumeambiwa kwa jina hilo tutashinda ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Na atakayeshinda atapewa kuketi pamoja na Kristo kwenye kiti chake cha enzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa, atakayeshinda hata mwisho ataurithi uzima wa milele. Ataurithi uzima wa milele. Hatutaweza kurithi uzima wa milele tukitembea kama watu tusiojua tumeitwa kwa mwito gani. Tumeitwa kwa mwito mtakatifu, kwa damu takatifu, damu ipitayo damu zote, damu yenye nguvu kupita nguvu zote. Tukakirimiwa jina lipitalo majina yote. Kwa hilo tutapata fame, tutakuwa watu wakubwa.
Wafalme watatujia, mataifa yatakujia, watoto wako watabarikiwa, malango yako yatafunguka, hakuna lango litafungwa mbele yako. Soma kitabu cha Isaya 60. Tafuta muda usome, uone ahadi za Mungu ni kweli na amini. Hakuna lango lako litafungwa ukitembea na Mungu. Hakuna. Kanisa, tusimame. Tumshukuru Mungu kwa neno hili ambalo ameliachilia mchana wa leo, ya kwamba tutakaposhinda kuvutwa vutwa na kila ambacho kinaonekana ni kizuri kwenye dunia hii, tutakaposhinda tutaketi pamoja na Yesu kama yeye alivyoketi pamoja na Baba yake. Lakini ni kwa sharti moja, uruhusu aingie, akae ndani yako, afanye makao. Uruhusu aingie, avunje vunje maagano ambayo ulikwisha kuingia. Kuna namna unapita kwenye mazingira unateseka, ni kwa sababu bado umeng'ang'ania maagano. Hebu ng'ang'ania agano la damu ya mwana kondoo. Ng'ang'ania agano la damu ya mwana kondoo, litabadilisha maisha yako na kila ufanyalo litafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakuwa mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, utazaa matunda kwa majira yake, hautakuputisha. Lakini kwa sharti moja, kubali kutembea na Yesu, kubali kutii maagizo. Tafuta muda, soma neno, tafuta muda, omba, jifunze kuomba, jifunze kusoma neno. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Simama, hebu muimbie Mungu, mwabudu, shukuru kwa namna yoyote ile. Fanya jambo, asimame kwenye kiti chake cha enzi. Usikubali ugonjwa ulionao ukakutiisha. Hebu tiishwa na Kristo katika jina la Yesu. Asimame aseme, kwa ugonjwa ule amesimama kunishukuru, akafurahia ushindi, akaachilia uponyaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Uponyaji wako uko kwenye kuwekewa mikono tu, uponyaji upo kwenye kutii. Anasema nenda Yordan, nenda Siloamu. Je, kama aliyeambiwa aende Siloamu asingeenda angepata uponyaji? Aliyeambiwa aende Yordan asingeenda angepata uponyaji? Asingepata. Lakini tutii maagizo. Tuna vipindi vya kufundisha neno la Mungu. Kubali kuwa mwanafunzi. Lishwa neno lijae kwa wingi, upate kitu cha kukitafakari. Usije ukawa chombo kitupu nyumbani mwa Bwana. Chombo kitupu nyumbani mwa Bwana hakina neno, hakina neno, hakina kitu cha kusema juu ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hicho ni chombo kitupu. Usikubali kuwa chombo kitupu. Haleluya. Usikubali kuwa chombo kitupu. Leo ulipoingia utoke na Yesu. Fungua mlango aingie. Tunapokwenda kumwabudu Mungu tuingie kwenye kushukuru. Fungua mlango aingie, avunje hayo maagano, aondoe magonjwa, aweke uzima. Ale pamoja na wewe, anywe pamoja na wewe. Haleluya. Haleluya. Naomba.